Jamani, vita imeanza.
Wewe ulipatiwa 8 million. Pesa ulipata kwa account ilikuwa 8 million.
Mimi sijui, twende tukaangalie mahali pesa iliingia na ilitoka aje. Twende, mtanipeleka.
Talisha na shosho ya Chira.
Wakafungua na wakachukua na simu yangu wakaenda nayo. Pesa kwa simu kwa akaunti ya shosho, ni hao walikuwa na simu.
Okay, ni sawa.
Yani guys, hata Baba Talisha hajaeka chini ile maneno ya kuambiwa, ye mwenyewe anajua watu wenye waliua Chira. Saa hizi sasa tumefika kwa shosho ya Chira.
Na huu Wanjiku ni bibi ya Baba T ama ni nani?
Wanjiku, mimi nasikia ni bibi ya Baba T.
Eh.
Huyu hata saa hii alikuwa amepiga masimu kama 10 saa hii.
Yeah.
Alinitusi asubuhi kusema ati pesa ni ya public na anajua hiyo pesa ilichagwa ya nini. Public na anaweza fuliza zote na atoe.
Anaweza fuliza na atoe pesa ya
Guys, jana shosho ya Chira alikuja live akaongea akasema kuwa yeye akaunti yake saa hizi anaogopa cause asubuhi aliambiwa kuwa hizo pesa zote zenye ziko kwa hiyo account ni pesa za umma na zitatolewa zitupatupwe na abaki bila kitu. So saa hizi shosho ya Chira amekuja kwa mtandao kuomba watu wamsaidie ile pesa isitolewe. Na tena ameongeza akasema kuwa ile time yote kulikuwa na hiyo mambo ya mazishi and whatever venye watu walikuwa wanatuma pesa, Baba Talisha ndio alikuwa na simu wakiwa na girlfriend yake mwenye anaitwa Brenda Wanjiku. Brenda Wanjiku, watu hata hakuna mtu anajua huo Brenda Wanjiku ni nani. Na guys, acheni niwaambie, life ya Baba Talisha inakuanga public. Hakuna kitu yenye anafanyanga haikuangi public, cause hata ukiona mtoto wake ako public, that means life yake yote iko public. Huyu Wanjiku hakuna mahali tulimuona ama hakuna mahali tuliambiwa Wanjiku ndio ako na simu ya shosho ya Chira. Guys, hata mkikumbuka vizuri, Baba Talisha mwenyewe alikuja akasema transaction zote zinafanyiwa through Shosho. Of which Shosho amesema ye hakuwa na simu yake that time. Simu ilikuwa na Brenda. Huyo bibi kwanza anasema ni bibi ya Baba Talisha ndio alikuanga na simu. So guys, ogopa watu. Ogopa watu. So amekuja kwa mtandao akasema okay, nyumba alinunua 2.5 million na saa hizi balance yenye imebaki ni 1 million. Alafu Baba Talisha akamletea watu wa kufanya renovation. Hao watu wakasema wanataka 5 million. Mnanielewa? Hao watu wa renovation wanataka 5M wafanye hiyo nyumba renovation. So guys, sasa mimi nikifikiria kama mimi nafikiria maybe hao watu maybe walikuwa, I'm not sure, but nafikiria maybe walikuwa wameongea na Baba Talisha hiyo nyumba ifanyiwe renovation na 5 million, of which 5 million hata ni nyumba ya inaweza nunua hata nyumba kama imejengwa. Juzi hata nimeona nyumba inauzwa, nyumba kubwa sana na nzuri sana, iko mahali pazuri, ilikuwa inauzwa 5.5 na ni nyumba kubwa sana na ilikuwa na shamba. So hiyo 5 million ni nyumba inaweza jenga nyumba. 5 million, watu wangu, najua economy yenye tuko saizi si ati ni rahisi, but it can build a good house. Hao watu wakaitisha 5 million. So mi nilikuwa nafikiria maybe hao watu walikuwa wanaitisha 5 million ndio wafanye nyumba renovation, alafu sasa ifit hiyo pesa ya renovation ifit kwa ile pesa watu walitoa. So Shosho akasema ye mwenyewe alikataa, akasema hiyo pesa ni mingi sana kufanya renovation. Kwa hivyo ye mwenyewe hawataki, watafute watu wengine wafanye nini, wafanye renovation. Shosho akasema aliita mtu anaitwa Obina Dera, akamuita akamwambia kuwa ile kesi ya Chira iko kotini, na yeye mwenyewe alikuwa anataka at least wajaribu venye wataisolve hiyo kesi iishe. Kesi watu ni maybe wanashindwa ni kesi gani. Kesi ilikuwa ni kati ya Brian Chira na Azziad Nasenya. So venye Obina Dela akaenda pale akamuuliza Shosho about mambo ya pesa, mahali wamefikisha project, of which hata kama ni wewe ukipata hiyo chance lazima utauliza, na mmefika wapi, mmenunua nyumba na story imefika wapi? So shosho ya Chira akamuelezea, but Baba Talisha venye alisikia ule jamaa anaenda pale akakasirika, hakufurahia hata kidogo. Na like I'm like, mbona alikuwa anakasirika? Mbona anakasirika? So shosho ya Chira akakuja akasema asubuhi sasa jana walimpigia simu na wakamthreaten kuwa hizo pesa watazitoa, na ndio maana akakuja kwa mtandao akatafuta huyo Obinna akamwambia nisaidieni cause hii pesa mi naambiwa itatolewa na itatupa tupwa, ni pesa ya umma. So mi nashindwa, what was the plan? What was the plan? Naye Baba Talisha jana ameenda live. Guys, nitawawekea hiyo video hapa kidogo muone. Akasema kuwa yeye hatawahi saidia mtu yeyote cause hiyo asanti ya punda ni mateke. Amesema hivyo na pia akaandika caption hivyo, asante ya punda ni mateke, hatawahi tena kusaidia mtu. Na ujue tu hivyo hivyo tu ndio alikuwa amesema kwa Chira. Guys, sijui kama mnakumbuka hiyo video yenye ilikuwa inaenda viral. Hata hiyo video saizi tukaitafuta tutaipata tu kwa mtandao. Cause internet never forgets. Yani ukisema kitu internet will never forget. Kama sasa jana alisema hatawahi saidia mtu, na utapata tu maybe amesaidia mtu na watu watatoa hiyo evidence ya yeye akisema hatawahi saidia mtu. So alisema hatawahi saidia Chira, and why alikam in ile time yeye amekufa. Maybe alikuwa anafaa aseme and me okay, nimejua tu amekufa but mimi sitaweza kuingililia deep. Na pia akasema Baba Talisha alisema kama mnajua shosho ni nani, niliambiwa na watu wa familia ya Chira, waliniambia wewe unakuja kumsaidia but hamjui huyo ni nani. Kwa hivyo Baba Talisha pia on the other side amesema kuwa shosho ni kitu mbaya, shosho ya Chira ni kitu mbaya. Ye mwenyewe aliambiwa hivyo na si mtu mmoja. Hata jana amesema, jana amepigiwa tena na mtu mwingine akamwambia, you don't know who you are dealing with. Na saa hizi sasa shosho ya Chira amekuja kwa mtandao na ameanika kila kitu, ameanika kila kitu watu wangu. Guys, I think saa hizi Baba Talisha anataka therapy cause huu jamaa saa hizi depression itampiga, depression itampiga baya sana. He, yani anatoka mambo ya kuua Chira hata haijaisha, hata haijaisha. Saa hizi ndio nani Truth Watchdog anajaribu juu chini waone polisi wameshika wale watu wenye walihusika na kifo ya Brian Chira. Alfonso Momanyi, huyo jamaa ameshikwa na hao majamaa wengine walikuwa na nini na simu na jamaa wa pikipiki au wote. Haijaisha hiyo, but saa hizi sasa ako kwa stress ingine ya pesa. Watu wanasema wanataka accountability na lazima atoke. Guys, pia mimi saa hizi I feel it's the high time Baba Talisha akuje aclear jina yake, aende atoe. Guys, na acheni niwaambie in this life, cause pia wewe utakuja maybe ujipate mahali kunatumika pesa ya umma. Na si hata hapo guys, mimi nasemanga, unaona hata zile vitu unanunua kwa nyumba yako, sometimes it's good to put that report, vitu zingine tuseme kama umenunua simu, umenunua hiyo iPhone yako, acha kukatakatia hiyo karatasi pale kwa nini na unairusha kwa dustbin kama ni kitu yenye haijanini. Anything can happen. Hata hao watu wa duka wanaweza sema umewaibia, you never know. Hizo receipt zieke vizuri ha? Maybe something can happen, maybe simu yako iibiwe, utataka hiyo simu mtu utaulizwa ulitoa wapi, ulinunua wapi. Sasa utaanza tena safari za kwenda kuangalia ulinunua wapi. Chukua risiti, kitu kama hiyo, na ni kitu ya public. Baba Talisha alikuwa anafaa nini na risiti. Kama ni watu wanareta wale watu wana perform, okay, tumewalipa hii pesa, risiti ziko wapi? Tumenunua hizi chakula. Hata kama hamtaandika risiti, kuwa hapo muandike tu kwa karatasi, ni date fulani tumenini hizi na tumenunua Hii pesa, kila kitu record. Ile pesa mmetoa mmelipa nayo, hizo records za M-Pesa keep them. Na ukitaka saa hizi unaweza enda uitishe M-Pesa statement. Utoe ile statement upatie watu. But let me tell you, record keeping kwa hii dunia it's something very very important. Hata ukinunua fridge kwa nyumba yako, hizo nini zieke. Yeka hizo receipt zieke. Zinakuanga, mimi acheni niwaambie, mimi nikinunua kitu, hata nikienda kununua hii bed, mi huwa na make sure niko na hiyo receipt. Naiweka vizuri. Naiweka vizuri cause anything can happen. Ha? Na ujipate tena uko kwa shida. So record keeping ni kitu moja ya maana sana, especially kama una deal na pesa ya watu. It's very very important. Hizo receipt ziweke vizuri. Na Baba Talisha kama angekuwa mwerevu lazima angeambia shosho, hapa tuna deal na watu. Na watu walimwambia tu vizuri, akaambiwa tu kwa post na nikasikia akiambiwa, ujue watu lazima watataka accountability. Kwa hivyo hizi pesa ukitumia, cause ni pesa ya watu, make sure una keep record. Venye saa hizi una keep record, unasikia unasema zimeingia hizi pesa ngapi zimeingia, cause hivyo ndivyo walikuwa wanafanya watu wakichanga ile pesa. Alikuwa amesema leo tumechangisha hii pesa, tumechangisha pesa fulani, tumechangisha pesa fulani. Lazima ange keep record. Guys, na acheni niwaambie, for me I don't think yani ilikuwa poa Baba Talisha maybe kuchukua pesa na kutumia pesa ya shosho, cause pia yeye watu walikuwa na mgift, si ati alitoka pale bure. Watu wengi sasa walikuja pale na wakamgift sana, wakampatia gift, na hizo gift ndio angejisaidia yeye nazo. Hizo maybe siku zenye hakuenda kazi, hizo gift ndio angechukua at least. Cause pia yeye najua tu kwa hiyo nini hakukosa 1 point or 2 million, hakukosa. Watu walimgift sana, let me tell you guys, watu walimgift, na ndio mliona hata baadaye anakuja kugift watu, cause pia yeye alipata pesa mingi. Na kama tena shosho ana rai anaongea ukweli, Strike nayo imhit, cause si vizuri hata kidogo. Baba Talisha saa hizi Mungu tu amsaidie. Woi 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 woi. Si rahisi. It's not easy for him. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.